Yes, ni vile ambaye nilikuambia. Unaona vile huyu madama amekuwa. Hadi anafuga kijana, kijana akitoka shule,
Aki daktari, umake sure huyo kijana asiwahi patana na huyu mwanamke tena amuharibie maisha.
Hawezi. Ndio maana nataka huyu ameamua kumchukua. Unajua yeye hivyo ndio vizuri. Unaona hiyo kitu ni sadaka kwa Mungu. Kuna mfunzo wengine tena wewe pia umefunza watu wengine.
Hauna roho mbaya.
Hauna roho mbaya.
Alafu bibi mwenye anaenda kuleta kwa hiyo nyumba usifanyie kijana mambo mabaya.
Unaona? Yeah. Asikuwe na roho mbaya. Naomba pia upate bibi mzuri. Juu ambaye umpata mwenye alikuwa na mali yako, lakini ulipata kama ni mtoto mdogo, ukakubali tena kumfundisha hadi amalize shule. Hapo pia nakupigia asante. Uzidi kuwa na wewe moyo. Sasa watu pia wasitumie ati uko na roho mzuri wa kutumia. Unaona? Mimi pia sipendi hivyo Rizy P. Yes. Lakini kila mtu ambaye wanatusikia, wenye wanapeleka watoto kwa shule, unajua hii kitu inafanyika hata kwa wasichana. Unapelekwa shule, mama yako anataka kujua, alishasema tu mtoto wangu alienda Nairobi, ako university. Hataka kukufuata. Anaonaga tu ukirudi.
Sometimes atatembelea watu.
Yeah, jaribu kuwatembelea.
Unajua hata mara ya kwanza alisema ati mimi ni comrade sasa chakula, which means kijana alikuwa anapitia.
Yeah. Alikuwa na njaa.
Yeah.
Alafu huko pia kuna vitu zenye unaona kama rafiki yako anafanya mambo zingine yenye pia unatamani. Na huna uwezo, mama yako hawezi fanya kitu kama hiyo. Lakini mimi nimeshukuru vile huko ni vizuri.
Ni ukweli.
Ni vizuri.
Yeah.
Uchukue kijana vile umesema hivyo, naomba tu vile umesema ufanye hivyo, fundisha mtoto amalize.
Hiyo ndamsomesha.
Yes.
Ndamsomesha kabisa.
Na alienda kuleta dawa penye aliweka. Juu ni mchawi.
Dawa ndiyo hii hapa.
Na huyu ni leo usikimbilie, ngoja usijaribu kukimbilia uguzi, ujiletee shida.
Ndio nilikuwa nimemfunga nayo ndio asiweze toka akaone wengine. Hata wengine wamtafute aje, ni mimi atakuwa ananiona tu. Ni hiyo tu dawa pekee niko nayo kwa nyumba. Hakuna ingine.
Na ina shine shine.
Mama ni hatari.
Yaani ulikuwa umeamua tu kuua huyu kijana kabisa.
Hapana.
Alimfunga.
Aki Yesu.
Yaani uliamua tu kumharibia tu maisha.
Naomba msamaha.
Umezoea. Msamaha yako nimezoea.
Siwezi
Daktari,
Ni ukweli daktari, hapo na umesema ukweli.
rudia tena.
Yeah.
Musama yako imezoea.
Sio leo.
Akisema boyfriend, mimi I thought ni mwanamume mkubwa, hata mtu mwenye anaweza achiwa nayo, yeye endeni na maisha yenu. Bana, kumbe ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Hebu niambie sasa hizi wewe una kila kitu. Mtoto mdogo anataka kufanya aje?
Naomba msamaha kwa yale yametendeka, but venye Boaz ameongea ati atamsimamia, hata mimi nitafurahia sana kama atamsimamia kwa masomo yake.
Umemharibia maisha.
Utafurahia kama nani?
Kama mpenzi wake wa kitambo.
Mpenzi.
Bado tunaona daktari huyu bado haja nini?
Ndio nakwambia huyu hawezi badilika.
Hapana,
Utakuwaje mpenzi wako? Alikuwa anakupenda?
bado unarudia, si useme tu hata kijana wangu.
nilikuwa nampenda.
Unasema mpenzi.
Ulikuwa unampenda ama ndio ulifanya ulimpenda?
Nilikuwa nampenda but hii ndio ilifanya nipende.
Uko unampenda. Uko unampenda.
Aki daktari, mimi nashukuru aki.
Ni dawa ndio ulikuwa umemfunga naye, uko unampenda.
Hili jambo lenye umefanya leo ni la busara.
Ukiona tu msichana ambaye anatembea kwa barabara unadhani msichana ni mrembo. Lakini kumbe tabia yenye mnafanya. Alafu siku hizi dunia imebadilika. Unapata kama wasichana wadogo waenda kwa wazee. Vijana wadogo waenda kwa wamama.
Anafanya mtoto wenyewe anakaa kama ka kifaranga, ako tu hivi.
Hebu muone vile alikuwa ana behave.
Anashika madoli kama mtoto.
Mtoto wako analetewa mpaka doli eti baby, baby, surely.
Doli. Yeye pia anashika doli.
Hata unafanya mtoto wa wenyewe kijinga.
Alafu unakaa tu nyoka. Wewe mwenyewe unakaa tu nyoka. Ona vile unajiona na huruma.
Naomba msamaha kwa yote.
Msamaha zako nimezoea.
Sitarudia tena. Nimeachana na mambo ya dawa.
Lakini kwa
Tulia kidogo. Wewe jamaa, enda mbali bwana na hiyo sauti yako.
Ona, enda kuongelea simu huko.
saizi Nimebaki na vitu mbili nataka kwako.
Gani hizo?
Pesa ni ziko kwa bank. Na hizo nazifunga. Nazifunga pesa zako.
Nimekubali nitarudisha kila kitu.
Unaona? Hizo nakufungia. Pesa nafunga. Hiyo nini ambayo uko nayo pia tunaitaka.
Nini daktari?
Sasa kuna saloon.
Hmm?
Saloon.
Oh, cosmetic.
Pia cosmetic. Cosmetic pia tunaitaka. Nazitaka kesho. Yes. Kesho cosmetic nataka kesho. Huyu mwanamke si mzuri hata kidogo.
Na akiturudishia vitu zetu daktari, akikupea kazi umsaidie, si ni sawa pia utamsaidia umtolea nini?
Mambo na dawa nimeachana nayo kabisa.
Mimi situmii dawa.
Na nasema mimi siwezi rudi kwa madawa
Yes.
Akiturudishia vitu zetu zote, anaweza taka unaweza msaidia back.
tena.
Yes, naweza kukusaidia.
Akikataa,
Nikufungulie mambo yako.
Lakini ningeomba tu kama mnaweza niachia hata kama ni cosmetic, cause nimebaki bila chochote. Hakuna hata venye sasa nita survive.
Cosmetic ya nani?
Nilikuwa naomba tu kama itawezekana.
Cosmetic ya nani?
Ya Boaz.
Yaani kama bibi yake hajaachiwa kitu
Niweze kusurvive na hiyo.
Kama bibi.
hata moja. Bibi sasa hivi hajielewi. Wewe ndio utawachiwa.
Nilikuwa naomba tu. Sina uwezo kwa saa.
Unajua sasa kwa hiyo sisi hatuwezi ingiliana. Mimi kazi yangu ni kuichukua kurudishia huyu.
Akiona mpe.
Wewe akiona atampea ni sawa.
Sawa.
Hata Rizy P wewe pia huwezi ingiliana.
Mimi siwezi.
Hiyo sasa ni wewe na huyu. Mimi kazi yangu nataka nichukue nirudishe. Nikisharudisha, ukipenda kumtafuta peke yako umtafute. Umwambie tu, muongee, akurudishie. Lakini kwa saizi bado nataka vile nishamuahidi namrudishia vitu. Nitamrudishia tu zote.
Unajua daktari, kidogo ni kukate.
Yes.
Angekuwa hajahusika, ningekuwa na moyo wa huruma kwake. Lakini imagine huyu ndiye the cause of everything. Kulingana vile nimefuata hii kesi, huyu ndiye cause ya kila kitu.
Lakini naomba msamaha.
Huyu mtu kutoka kwa my brother ametumia dawa. Hiyo dawa imefanya kazi mpaka kwa my former wife. Sawa?
Hata bibi yako mwenyewe ni mchawi.
Bibi yangu mwenyewe ni mwingine tu, ni birds of the same feathers.
Lakini mi nimeachana na hayo mambo kabisa, siwezi rudia.
Angekuwa hajahusika alafu ifike sasa tunamnyang'anya, at least ningekuwa na moyo wa huruma niseme okay, huyu hakuhusika sana kwa hiyo story, acha tu nimwachie tu hata hiyo cosmetic moja anaweza tumia. Lakini wewe hata kukuwa na moyo wa huruma kwako ni kama tu kuwa na moyo wa huruma kwa Shiro Shiko.
Kwa hisani yako tu naomba.
Hiyo ni kama tu kukuwa na moyo wa huruma kwa Shiko, sababu Shiko number 1 amejaribu kuniua mara ngapi daktari? Mara kadhaa. Yani kidogo tu nikufe, kidogo tu nivunjike mguu, ananiitia majambazi. Huyu mtu utamhurumia? Wewe na wewe ni mwingine, umeharibia kijana wa wenyewe maisha. Lakini kuanzia saa hii huyo kijana nitamsomesha, na nitamsomesha kabisa mpaka amalize, na nitahakikisha, wacha hata kumsomesha, nitahakikisha akimaliza atapata kazi.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru, lakini ungenisikiza tu kwa hisani yako. Hiyo cosmetic yenye imebaki huko fedha. Kama tu naweza niachia juu sina mbele wala nyuma saa hizi.
Una mbele wala nyuma, saa hii ndio unajua.
Hizi ndio nilikuwa nazo but nishazirudisha, nimekubali.
Saa hizi ndio unajua hukuwa na mbele wala nyuma.
Lakini ningeomba tu kama unaweza nisikiza.
Mbona kitambo ungekuwa na nini?
Naomba msamaha. Nimeachana na
Ungeomba
Daktari ulikuwa
hayo mambo.
msamaha kitambo.
umesema, daktari ulikuwa umetuambia kwamba nje kwa pia kuna madawa.
Naomba umuondoe huyu mwanamke aondoke, alafu kitu kingine uende ututolee hiyo madawa iko nje, manake huyu atakapo akibaki kwa nyumba yake, yeye ndiye atapenda alale hapa ama aende, yeye ndiye ataamua, si ndio? Mimi naomba tu uondoe huyu mwanamke juu hata hakuna kitu chenye anaongea kina make sense.
Sawa sawa.
Lakini naomba tu mnaweza niruhusu nilale kwa leo ndio nitafute mahali nitaenda.
Alala wapi?
Daktari amekataa.
Naomba tu tafadhali.
Hivi anaona.
Sasa nitaenda wapi jamani?
Daktari, ukiacha huyu mtu alale hapa, hii nyumba sitawahi pata tena.
Huyu anaweza wacha kupata, huyu
Kwa leo
Si hata wewe utasema daktari mwenyewe amekataa,
anaweza fanya mambo. Nishakataa.
siwezi katalia nyumba yako, nishapeana.
halali.
Nilikuwa naomba tu kama naweza lala.
Mpaka documents zimepeanwa za gari, za nini, manyumba, what what.
Nimesema si kwa leo.
Nitalala wapi jamani? Si mnihurumie
Daktari.
Penye utalala? Naomba tuondoke nje.
Daktari, be fast, twende.
Tafadhali.
jamani.
Twende, twende, twende. Hivyo ndio nyumba inakuanga.
Acha daktari aende atakase hapo nje kwenye alisema dawa ilimwagwa kama maji. So kila kitu itakuwa sawa and guys, we are hoping for the best. Kila kitu itakuwa sawa. Daktari nini atoe hizo madawa zimewekwa hapo na kuna zingine zimemwagwa hapo, aende atakase kila kitu, mji ukae mzuri. Watu mkitaka kurentisha, tafuta Boaz. Support your child, Boaz. Is your child, your boy. Si ndio Boaz? Hii nyumba uifanyie renovation mzuri. Urentisha unafanya hapo nini wewe? Uliambiwa uende.
Mmekataa?
Toka ukiendanga.
Si unafaa ukuwe uko tunaongea ukiwa kwa gate hii.
Daktari, ni hapa sasa utuelekeze kwenye walimwaga dawa, uende uitakase na nyumba ikuwe sawa.
Yes. Sawa. Ndio maana nakwambia, yani huyu mwanamke bado uko hapa.
Toka uende.
Nataka utoke nje ya gate. Nje ya gate ni kuenda.
Oh, finally. Najua Boaz, hii kazi yako nimeifanya. Sijawahi fanya kitu kama hii.
Rizy P, usijali.
Mpaka nilifika mpaka karibu ni give up.
Tutafanya kitu. Wewe usijali. Wacha tumalize hii maneno kusettle. Najua kile nitakufanyia.
Hata haina shida. Hii ni kazi yangu, si lazima.
Najua kile.
This is my job.
No, it's me who is saying now I will do something.
Huyu msichana.
I will appreciate you.
Ukisaidia yule kijana kumpeleka shule na venye umsaidie kazi, hapo ushanisaidia.
Ndamsomesha huyo na apate kazi.
Sasa zipi? Hii ni gate. Ona hapa. Alimwaga dawa. Yes.
Sasa daktari, kama ilimwagwa itatolewa jama utatakasa.
Alimwaga dawa. Hiyo natakasa tu juu. Unajua hiyo ni ya kumwagwa. Si ile, unajua kuna kitu kama hii alikuwa ameweka.
Alikuwa ameweka.
Yes, sasa hii imemwagwa tu.
Amemwaga.
Sasa nafanya tu mambo zangu. Yes.
Sawa daktari.
Yes. Naomba director camera sipendangi nikitoa dawa. Sasa njoo kuja. Weka mkono yako hapa. Nataka useme mambo 7. Kutoka leo hii plot imebaki yangu. Hakuna tena mtu ambaye ataingia hapa. Kutoka leo hii plot imebaki yangu. Hakuna tena mtu mwingine ataingia hapa. Mara 7. Ukipoint hapa.
Sawa.
Yes. Unasema kutoka leo hii plot itabaki yangu. Nataka. Sema hivyo mara 7.
Kutoka leo hii ploti imebaki yangu na hakuna mtu ataweza kuingia hapa. Kutoka leo hii ploti imebaki yangu na hakuna mtu ataweza kuingia hapa. Kutoka leo hii ploti imekuwa yangu na hakuna mtu ataweza kuingia hapa. Kutoka leo hii ploti imekuwa yangu, hakuna mtu ataweza kuingia hapa. Kutoka leo hii ploti imekuwa yangu, hakuna mtu ataweza kuingia hapa. Kutoka leo hii ploti imekuwa yangu, Na hakuna mtu ataweza kuingia hapa. Kutoka leo hii ploti imekuwa yangu na hakuna mtu ataweza kuingia hapa.
Yes. Simama kwa hii gate ukiangalia huko. Uje usimame hapa hivi. Ukiface huko. Sawa. Hii gate hakuna mwenye atawahi pita hapa. Tenants peke yake ambaye watu wako wenyewe ndio umewaleta. Lakini sio mtu ambaye anakuja kusema plot ilikuwa ni yake. Na hakuna kitu ya uchawi yoyote itapita kwa hii gate. Kitu ya zadawa ambayo mwanamke atatuma hata kama ni majini itawahi pita hapa. Na utapata watu wenye watarenti nyumba yako, na hakuna siku yenye mtu pia atalala na pesa yako ama atatoroka na pesa yako.
Amen.
Atakataa kulipa.
Amen.
Hii plot inataka kukaa vizuri, wenye wako hapo watakulipa kila kitu. Hakuna itakusumbua.
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Kuna jambo unaweza sema kama bado tunaongelea huku?
Na mi pia ningependa mtu yeyote atakuja hapa pia asilemewe kulipa nyumba akikuja hapa. Akiingia hapa mambo yake inaenda vizuri. Kama ni biashara inaenda vizuri, kama ni kazi inaenda vizuri. Ndio pia kusifike mahali ifike nimekasirika juu mtu hajalipa, ninamtoa, ninamfukuza, sipendi hiyo. Hiyo ndio kitu ningependa unisaidie daktari.
Amen. Sasa utamulika tu sasa kamera. Nataka tuingie hapa kwa hii mlango. Tukiangalia sasa hii plot, nataka sasa hii tuko mwezi wa tatu. I mean tuelekee mwezi wa 4. Nataka hii nyumba kufika mwezi wa 5. Mwezi wa 5. Leo ni mwezi wa 4. Nakupea mwezi moja. Itapata kama hii plot yako imeisha kujenga, umepiga plaster, umepaka rangi, watu wameingia kwa plot yako.
Amen. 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 Amen.
Mungu ataleta pesa, mambo zako zinaenda kufunguka.
Amen.
Ukishamaliza utakuwa pia urudi majuu penye ulikuwa, mambo zako zitakuwa poa
Amen.
kabisa.
Amen.
Na kuna siku yenye mtu atakusumbua tena useme daktari, nilisumbuliwa.
Amen.
Yes.
Ni kweli.
Yeah.
Nashukuru.
Na hii nyumba tena italeta zingine. Tunafanya kazi safi ambaye yewe ndio umeona. Kitu yenye umeona umeamua na roho yako. Sasa naweza ongea tu ni wenye wanatuona ndio watusikie vizuri. Uone vile Rizy P anaendeleza mambo zake. Usiteseke nje na Rizy P yako. Usikue na shida yoyote na kuna Rizy P. Ukue uko na shida ya mwanaume, shida ya kuzaa, shida ya kifedha, shida ya kikazi, tunatengeneza. Shida ya ndoa ambaye unapata kama wewe ni mwanamke na kesho leo uko na huyu, kesho uko na ule, kesho kutwa uko na huyu. Hiyo pia tunatengeneza. Shida ya wanaume ambaye wanakosa nguvu ya kiume, hiyo pia tunatibu. Vile ambaye tumekutibu. Wewe ni mfano mmoja ambaye Rizy P akishaleta mrembo, wewe sasa ndio utakuja uwaambie watu vile ambaye tunafanya kazi.
Lakini hata wewe mwenyewe unajisikia uko sawa.
Daktari, mimi niko sawa.
So daktari, ningependa kukushukuru sana na Mungu akubariki sana sana kwa hii kazi yenye umefanya.
Asante.
Nimefanya kazi na wewe sijui ni miezi 2 ama 3 hapo, lakini kazi yako ni nzuri sana. Hata unaona tu vile watu wanakushukuru, wanasema kazi yako unaifanya kwa haraka tena zaidi.
Asante.
Na uwe na huo moyo mzuri na Mungu akubariki zaidi.
Asante. Yes.
Boaz, ungewaambia nini?
Nashukuru sana Rizy P kwa sababu wewe ndio chanzo cha mafanikio yangu. Hata kama mambo iliharibikia airport nikikuja,
Na bado tunaendelea, tujamaliza, tunataka pesa na nini? Pesa na
boutique
Boti.
boutique ya.
iko na cosmetic.
Yeah.
So kwanza ninakushukuru maana wewe ndio ulileta daktari. So ubarikiwe sana na tunaendelea vizuri.
Aye.
Mi najua tunaendelea.
Okay.
Asante.
So guys, thank you, thank you, thank you so much. Let me know what you think about this video and bye bye for now. May God bless you.